Naam, karibu tena mtazamaji kwenye kipindi chetu cha Jamii na Itikadi. Naitwa Fiona Kenga. Leo tunazungumzia mada ya familia za mseto ambazo ni familia ambayo mwanamme anakuja na mtoto kutoka nje na pia anaweza kukaa na wale watoto pamoja na mke wake. Na pia kwa ule mtazamo mwingine ni pale mwanamke anakuja na watoto ambao amewapata kutoka nje na anakuja anaolewa na mwanamme mwingine. Ndio mada ambayo tunaangazia hii leo. Naam, wasiliana nasi kwenye nambari 0768095491. Nitarudia 0768095491, na pia kwenye mitandao ya Facebook na Twitter pale @TV47KE. Nitarudia pale kwenye mitandao ya Facebook na Twitter @TV47KE. Baadhi ya maeneo ambayo tutaweza kuongea ama kuegemeza mjadala wetu kwake ni kwamba la kwanza tutaweza kuyaona hapo kwenye runinga ni kwamba changamoto zinazopitia familia kama hizi ni gani? Umependa msichana aliye na mtoto, umependa mwanamume aliye na mtoto, itakuwaje? La tatu ni kwamba wanawake wengi hawana pingamizi kuolewa na wanaume walio na watoto nje. Ni kisa ambacho tumeona sana sana, hususan kwa siku za hivi majuzi, wanawake wengi wanaolewa na wanaume ambao tayari wako na watoto nje na hawana pingamizi, lakini asilimia kubwa ya wanaume wana pingamizi kuoa wanawake walio na watoto nje. Hayo ni baadhi ya maeneo ambayo tutaweza kuyaangazia hii leo kwenye kipindi cha Jamii na Itikadi, mada ikiwa familia za mseto. Samahani, naitwa Fiona Kenga. Naam, niko na wageni kwenye studio, sio wageni lakini ni wageni ambao mmeweza kuwaona kwa siku za hapo kitambo kidogo, lakini bado ni wageni wetu na nitawaacha waweze kujitambulisha. Tutaanza na wewe Happy.
Asante sana Fiona. I think you have mentioned my name. Umenitaja, so Kawaida naitwa Happy Alphonse.
Naam.
Ni mwanaharakati wa amani na pia mshauri.
Naam. Kwa upande wake wa pili ni Kadzo.
Naitwa Kama mshauri.
Kadzo Nduthi ambaye ni mshauri wetu. Kama nilivyosema hapo awali, mada yetu ya leo ni kwamba naam, kama nilivyosema hapo awali, mada yetu ya leo ni familia za mseto, ambapo niliweza kueleza kwamba mwanamume anakuja na watoto kutoka nje, anamwoa binti fulani ambaye labda hana watoto, lakini wanapata watoto wanachanganya na wale wengine. Na pia kwa upande mwingine mwanamume anakuja na watoto kutoka nje, mwanamke naye anaweza kuwachukua wale watoto kama ambao ni wake. Na wewe mtazamaji, naomba uwasiliane nasi na uweze kuchangia kwenye mada ya leo kupitia nambari 0768095491 ama kupitia mtandao wetu wa Facebook ama Twitter @TV47KE. Swali la kwanza labda ningeweza kuuliza wageni wetu ni kwamba changamoto wanazopitia familia kama hizi ni zipi? Lakini kabla hawajajibu, pia wewe tungependa mchango wako, kama una maswali, ukitaka ushauri wowote kutoka kwa wageni wetu, pia unaweza kupiga simu na kuwasiliana nasi. Asante. Ehe, Kadzo, changamoto ambazo familia kama hizi wanapitia wengine ni zipi?
Changamoto ni nyingi, kwa sababu kuna muda wa huyu mtoto ambaye ameletwa kutoka nje. Kama ulioa bibi na huyu bibi umezaa na yeye mtoto, pengine watoto ama wamefika miaka 5 4, halafu umwambie mkeo, mimi pia kule nje nina mtoto wa miaka 2, kumaanisha ulizaa na mkeo halafu kazini nje.
Naam.
Hiyo ni ya kwanza. Pili, kuna ile yenye ulizaa na msichana akakukataa, halafu ukaja ukapata bibi akakuoa, unataka kuleta mtoto wako nyumbani. Na mimi huwa nasema ukianza kabisa maisha na yule mtu usimdanganye. Ikiwa ni msichana ambaye unataka kumwoa ama ni mvulana unataka kuoe, ikiwa uko na mtoto mwambie niko na mtoto, kama utanipenda mimi unipende na mtoto wangu. Ikiwa huyu bwana ana mtoto akwambie mimi niko kweli, lakini nilikuwa nimezaa bibi tukaachana kwanza, ama alifariki, mwambie kabisa uwazi Kuwa mimi niko na watoto, kama utanikubali basi nikubali vile niko. Sasa mambo ambayo yanaleta changamoto ni kuwekana uongo. Baada ushaoa mtu ndo halafu unakuja unamwambia ni kweli sikuwa nimekwambia, lakini mimi niko na watoto. Sasa hapo tayari umeficha kitu alafu kimekuja kimegundulika. Lakini mimi nataka kusema tuwe wazi, manake watoto siku zote huwa ni baraka. Usimfiche mwanao. Wengine wanasema mimi sikuzaa, naacha mtoto na mamake, anaenda anaolewa kwingine na ako na mtoto. Hiyo ni makosa sana na haifai.
Haifai.
Sema tu ule ukweli wako ya kuwa mimi na mtoto na utanibeba vile niko, mimi nina mtoto nitakuoa vile niko, ikubalike.
Naam. Hizo ni baadhi ya changamoto ambazo unaona watu ambao wako na mpangilio kama huo huenda wakapata, ama ni vipi?
Na pia changamoto nyingine ni ile ya kuwa huyo atakaye kuchukulia ama atakaye kuoa aanze kutesa yule mtoto wa kando. Hiyo ndo changamoto huwa sana sana wanapitia.
Mtoto wa kambo.
Mtoto wa kambo yule aliyeolewa hapo sasa ni kama anamweka kama kijakazi. Na kwanza kabisa alikubali ya kuwa mimi nitakulea. Mara watoto wake wanaenda shule, mtoto wa wenyewe haendi shule. Hawa wengine wanavaa viatu vizuri, huyu mwingine anavaa slippers. Sasa unaona alikubali kwanza kwa roho safi, lakini sasa ameingia amejionyesha yeye ni nani. Sasa anatesa, lakini haifai.
Haifai.
Mtoto hana makosa.
Naam, Alphonse, kuna ile taswira ambayo imeweza kuwekwa na tumekuwa tukiamini sisi kama wanawake. Wanawake wengi huchukua watoto za mabwana zao ambao waliwapata nje ya ndoa ama hata ambao wanawapata wakiwa kwenye ndoa. Lakini mwanamme ikifika wakati ya yeye kukubali kitu kama hicho inakuwa shida.
Asante sana Fiona. And again, thank you so much for advocating for women. And jambo lingine nataka kuongelea ni ya kwamba umejaribu kupendelea sana kina mama, ya kwamba mimi nikikuja na mtoto mama atalinda. Kama hujaipitia hayo maisha usikawahi zungumzia. Kama wewe pia hukupitia maisha kama hayo usikawahi zungumzia, kwa sababu hapo tutakuwa tunadanganya watazamaji. Wacha nilete historia yangu. Mimi mamangu aliweza kuachana na babangu tukiwa Kampala. And then babangu alipiga mama, ilikuwa ni vita za nyumbani, mama katoroka kakuja Kenya. Wakati ulibaki na mzee kule UG, alienda kaoa kamrembo, alikuwa anaitwa Mary na siogopi kumtaja. Huu mama alitutesa kiasi cha kwamba tuliamua tukaenda kwa street. Tulienda kwa street kama chokora, but ukweli ni ya kwamba baba yetu alikuwepo. So hii maneno watu kusema ati wamama wanaweza penda, wamama kwanza ndio wabaya kabisa. Na mtu asikai kukudanganya. Huwezi letewa mtoto wa mtu ukubali kumlea virahisi. Mimi niulize, niko hapa. Mama alikuwa anapika ugali. Ugali ya miogo. Ikiiva tunaketishwa pale chini. Lakini yeye na watoto wake wale wengine wamepakuliwa chakula wanakula vizuri. Ukijaribu kuzungumza, vidole zangu ndio hizi hizi ni alama, ilikuwa inaingizwa kwenye ugali moto. So kupendelea kina mama eti wanaweza mimi hapa nataka kusema no, na ni kitu yenye haiwezekani.
Lakini kuna wanawake ambao wameweka mfano mzuri kuchukua watoto wa wanaume zao.
Kunao, lakini 1 kwa 100.
Si 1 kwa 100.
Naweza kukuhakikishia.
Hapana.
1 kwa 100.
Sikubaliani nawe.
Hata kwa sasa hivi vile ninavyozungumza nawe, najua wengi sana ambao wanaishi na watoto. Hawa mama wa kambo, hawa watoto ndio wanageuka kuwa mboch kwa hizo nyumba.
Endapo ulipitia kisa kama hicho, sio wamama wote ambao wanawafanyia watoto wao
Hakuna tofauti na wale pia ninawaona kwa sasa hivi.
Kadzo, una mtazamo gani?
Hakuna tofauti na wale nawaona kwa sasa hivi.
Sitalaumu mama wa kambo kwa sababu kama vile nilivyosema, wako wazuri na wako wabaya. Na siwezi sema siwezi zungumzia hichi kisa, manake tumekaa na tumeviona, tumeingia ndani.
Naam.
Na mimi ni mama, na mbali na umama, mimi ni binadamu. Na chochote kinachofanyika chini ya jua hili kina hukumu yake.
Naam.
Watu wameteswa kama vile alivyosema.
Mwingine yeye alikuwa baba.
Mm.
Alisema mtoto ambaye hajamzaa hawezi mlipia school fees.
Mhm.
Mtoto hajamzaa hawezi lalia kitanda alichokinunua.
Ehe, ehe.
Unaona, huyu alikuwa baba, huyu anazungumzia mama.
Naam.
Hawa wote ni wazazi.
Mm.
Na hawa watoto hawakujileta wenyewe.
Mhm.
Sasa mimi kwa mtazamo wangu na yale niliyopitia, najifunza ya kwamba je, ikiwa huenda likawa limenipata, nitakaa kama huyu ama nitabadilisha?
Eh. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Kwa sababu mara nyingi sana hawa tunaowatesa baadaye huja wakafanikiwa, ukawa na aibu mpaka kumwomba hata shilingi 10, kwa sababu baada ya maovu huwa ni aibu.
Mhm. Mm. Naam. Mhm. Mhm.
Sasa vile tunavyofanya, mimi kama mama wa kambo, mfano niseme nimewatesa hawa, mwisho wamekuja kufanikiwa, mimi nitaitwa nani?
Mm. Mhm.
Ile heshima yangu nimeipandisha ama nimeishukisha?
Naam.
Ni sawa, atalala na njaa leo, kesho ataokota kanju kule nje, atatafuna.
Mhm.
Maisha yanaendelea.
Mm.
Lakini huyu mtoto siku yake akifika, haswa na yeye amefanikiwa, mimi je, nitakuwa najivunia huyu ni mtoto ambaye nilimlea?
Mhm. Mhm. Mhm.
Itakuwa vigumu sana. Na ni kweli wako wamama mpaka sasa wamama watoto wake wamelala, mtoto anafua nguo, watoto wake wanafanya homework, mtoto anawasha jiko apike.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Na si ati kuwa huyu mtoto ni mbaya, hapana, ni kwa kuwa huyu mtoto ni wa kambo.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Sasa haya yanayofanyika kweli ni sawa?
Mhm. Mtazamaji, sijui kama una maoni gani ama uko na mchango gani katika mjadala huu wa leo. Tumesema mjadala wa leo ni familia za mseto. Umependa mwanamke aliye na mtoto, umependa mwanamume aliye na mtoto, inakuwaje? Changia katika maoni ama maswali kama unayo, utapata ushauri kutoka kwa wageni wetu hapa kwenye studio kupitia nambari 0768 095491. Usiachwe nyuma. Ehe. Nitauliza swali kabla hujaongea. Umependa msichana aliye na mtoto, inakuwaje?
Nimependa msichana aliye na mtoto.
Mm.
Kawaida hiyo nimempenda mpaka na mtoto wake.
Ehe.
Unaona?
Mm.
Lakini isiwe nimempenda na ule mtoto alafu kisha watoto wenye nitapata naye apende wake kuliko wale tuliza naye.
Mm. Mhm.
Haiwezekani.
Mm.
Kwa sababu shida moja tulio nayo wakati huu ya kwamba mzazi amezaa watoto, mtoto aliyekuja naye kwenye ndoa anampenda kuliko wale wenye amezalia kwenye hili boma.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Na hii imetendeka.
Mm.
So kama nitapenda wake aliyekuja naye, pia apende wangu.
Mhm. Mhm.
Wale amepata kwangu pia wapende equally.
Hiyo ndio condition.
Hiyo ndio condition, kwa sababu wote ni watoto wake.
Mhm. Mhm.
Na imekuwepo mpaka sasa hivi, unakuta mama anapenda ule mtoto alimpata nje ya ndoa, anampenda zaidi kuliko wale amewapata kwenye ndoa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na ikifika hata wakati wa chakula, yeye hujaribu kupakulia ule mwingine chakula mingi.
Mhm.
Kwa sababu ule sasa hapo ndio sijajua ni upendo gani alio nayo kubwa zaidi juu ya ule mwenye alikuja naye na wale wampata hapa, kwa sababu wote ni watoto wake.
Mhm. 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 Ehe.
Lakini nataka niseme hivi, mzazi ni mzazi.
Eh. Naam.
Mzazi ni mzazi. Baba ndiye anaweza chukia sana watoto wa kambo, watoto wenye mama alikuja nao kwa ndoa.
Mhm. Mhm. Na ni kwa nini?
Na hapo ndio nakuja, kwa sababu mara mingi kuna ushindani.
Mm.
Nitakuwa nakaa hivi kwa nyumba, naona huyu ameketi hapa kwangu, nilizaliwa na ndume mwingine, na mimi pia ni ndume.
Mm.
Sasa hizo ndizo shida.
Mhm.
Lakini unakuta mara mingi sana upendo wa mama kwa watoto inazidi upendo wa baba kwa watoto.
Mm. Mhm.
Mfano ni kwangu mimi.
Ehe.
Nilipitia shida nikiwa na ule mama.
Mm.
Nilipitia shida nikiwa na huyo baba.
Mhm.
Lakini wakati mamangu alikuja akatuchukua, tulikutana na mamangu baada ya miaka zingine tu, kwa sababu tulipoteleana mitaani na enzi hizo hakukuwa na simu.
Mm. Mhm. Mhm. Naam.
Wakati nikutana na mamangu, maisha niliyoishi na mama ilikuwa tofauti kubwa sana na maisha niliyoishi na babangu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ninaelewa ya kwamba upendo wa mama kwa watoto wake ni kuu kuliko upendo wa baba juu ya watoto wake.
Mhm. Na utasema hivyo kwa nini?
Nitasema hivyo kwa sababu yale nimepitia, maisha imenifundisha.
Mhm. Mhm.
Mimi hata kwa sasa hivi ninajua nikiondoka niache mke wangu na watoto wangu, watoto watakuwa safe.
Mm. Mhm.
Lakini mke wangu akiondoka niache na watoto, watoto wataona shida.
Mhm.
Hiyo ni kitu ninajua.
Kadzo, mtazamo wako.
Lakini tuweke katika mizani ile ya haki, kwa sababu nimekwambia mwanamke ni binadamu, mwanamume ni binadamu, na binadamu hawa wako tofauti.
Ehe. Naam.
Kuna baba mbaya na kuna baba mzuri. Sisi tuliachwa na baba na tulitamani hatukuwa na tofauti ya kuachwa na baba, kwa sababu saa nyingine mnaachwa baba amekosana na bibi, saa nyingine mnaachwa Mungu mwenyewe alichukua, lakini hatukuona tofauti. Na hata wakati manake yeye mama yeye alikuwa ameondoka, hakuwa amefariki. Hata wakati tulipomuona mama hatukutamani kwenda kuishi na mama, tulitamani mama aje aishi na baba. Unaona?
Naam.
Sasa hatukumuona baba na hakuwa na utofauti wa ati mtoto huyu ni wa kiume na huyu ni wa kike, aliwabeba kama watoto wake. Halafu mara nyingi kama vile Alphonse amesema, kina baba ni vigumu sana kuwakubali watoto wa nje. Nitasema kwa sababu gani? Sisi wanawake tuliachana na mume, tukaja tukapata bwana mwingine akanioa pamoja na mtoto wangu.
Naam.
Sasa matatizo yanakuja baadaye, huyu baba wa aliyezaa na huyu anarudi akisema nataka mtoto wangu, ama mimi nataka kujua mtoto wangu anaishi wapi na nitamhudumia.
Ehe.
Wewe mama ambaye uliolewa na mtoto na ukamkubali huyu bwana kuwa atakulelea mtoto, uhusiano wa yule mwingine aliyekuzaa, japo alikuzalisha lakini alikataa kukuhudumia, ukaja ukaolewa na huyu na ako tayari kukuhudumia, kumsomesha mtoto, usirudishe ule uhusiano wa yule baba kuanza kumkubali, kumwambia mwanao amefukuzwa school fees, mwanao hana nguo. Sasa unamrudisha mwenyewe ambapo huyu baba hatakubali.
Mbona unacheka Alphonse?
Nacheka kwa sababu imetendeka, itaendelea kutendeka. Wewe uliamua ukaacha mwenye alikuzalisha mara ya kwanza,
Labda yeye ndo alimwacha msichana.
ukakuja mimi nimekubali tukaweze kuishi naye pamoja.
Ehe.
Leo nafika saa zingine tumekosana kwa nyumba, mama ndiye anaanza, najua unachukia mtoto wangu juu si wako, hata baba yake yuko. Kama baba yake yuko, si ungeenda ukaishi huko? We kareke kioru, ungeenda kuishi huko, ungeachana na mimi.
Eh.
Sasa ndo nakwambia hizi nazo changamoto kwa kina baba, anashindwa, kwani mimi majukumu yangu na vile niliamua kuyafanya ni nini nimefanya hapa katikati kimefanya mpaka huyu sasa anajirudisha.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Sasa ni kumaanisha hapa wanakula wanalala, lakini kuna mwingine naye hivyo hivyo anajileta.
Mhm.
Hapo ni makosa.
Utapata kuna wakati baba watoto. Sasa huyu baba watoto ambao ameletewa ni watoto wa kambo, wacha tuwaite watoto wa kambo.
Okay.
Unapata anapokuwa na shida, kuna vile ambavyo hatamsikiza kama vile angesikiza mtoto wake. Sijui kuna ukweli ndani yake.
Lakini unajua familia ziko na sitakataa, lakini kama huyu umemchukua na mtoto, mweke katika mizani ya sawa na wale watoto wako, kwa sababu mimi huwa nasema siku
Mhm. Mhm. Naam. Lakini sio wanaume wote ambao huweka hivyo.
Wanaume wanakuanga wazuri,
zote,
Mhm.
wacha nikwambie, wanaume wanakuanga wazuri, wanakuanga wakarimu.
Mm. Mhm.
Wewe ushaona, wewe huwezi ukakubali mimi nitoke kwetu nikuje niishi kwenyu.
Mhm.
Lakini wanaume si wote tunakubali, umetoka kule Coast tumekuja Nyanza tunakaa pamoja na sikuambii chochote.
Mhm.
Kwa hivyo wanaume wanakuanga wakarimu, lakini kuna watu wana provoke wanaume ambao ni kina dada.
Sio wote. Ehe.
Wakati umekuja umeanza kuniambia huyu mtoto humpendi, na pengine hata ni makosa ingine ndogo ndogo.
Mhm.
Enzi zetu, kwa sababu mimi ni mzee, mimi ni mzee kidogo.
Mhm.
Enzi zetu watoto walikuwa wanaadhibiwa kwa kuchapwa viboko.
Mhm.
Ukichukua kiboko chape ule mtoto mwingine anakuambia suchape wako, na anasahau ya kwamba hata huyu wako mwenye anasema uchape umezaa na yeye mama.
Mhm.
Hapa kuna shida.
Na ni vyema kwa mwanamme kumlipia karo za shule yule mtoto wake wa kambo.
Wakati ulisema nimekubali, haukukubali huo mwanamke peke yake, ulimkubali pamoja na watoto wake.
Mm. Ehe. Mhm. Na mwanamke anapoleta mtoto mkiwa kwenye ndoa, umeoa mwanamke na alete mtoto, apate mtoto nje ya ndoa, inakuwaje?
Tukiwa kwenye ndoa
Mm. Kwa sababu mara nyingi wanaume hupata watoto nje ya ndoa wakiwa kwenye ndoa na haiwi kuwa ishu kubwa. Sasa sijui kwa nini wanaume mnakataa kukubali mambo kama haya.
Hiyo naweza hii, hata wewe tusidanganyane, unaweza kubali kama ulianguka chini na baiskeli peke yake.
Mhm.
Kama ulianguka chini,
Lakini wanawake hukubali, mbona si nyinyi wanaume? Utakuja hapo useme baby, nilikosea, niliteleza, inakuwaje?
hapa hakuna cha bebi.
lakini Fiona, ni kama hapo umeingiza kitendo cha uzinifu, Kwa sababu umeolewa halafu umetoka nje ya ndoa.
Mm. Mhm. Mhm.
Kama hivyo hivyo tu kwa bwana ameoa, ana watoto wa miaka 5, halafu anakuletea mtoto wa miaka 2. Huo ni uzinifu.
Mhm. Lakini mara nyingi unapata wanawake wanakubali, mbona isiwe kuwa wanaume hawezi kubali?
Wanakubali.
Wanawake ndio ngumu sana kukubali.
Wanaume ni ngumu kukubali,
Hata wanawake ni ngumu kukubali.
Wanawake
lakini
Hata
wengi wameishi na wanaume
unaona imefika
wanawake ni ngumu sana kukubali.
ambao wametoka nje na wakarudi tena ndani ya ndoa.
Wacha leo nikuulize Fiona, mimi nimetoka nje, nimesakata rumba huko nje, alafu wewe tulikuwa nawe hapa kwa muda mfupi, nakuja nakwambia nimekuletea mtoto.
Niulize swali. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Najua mama pia, ili wakaweze kutuweka kwenye mitego, wanangojea siku moja anakuja na kurushia mtoto akiwa mdogo, achukua wewe, unabeba wako, umembeba sawa, unampeleka huyu mke unaishi naye kwa nyumba, atakufikiriaje kwanza?
Mm. Mhm. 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 Mm. Mhm.
Na ule mwenye ako kule nje amekuletea mtoto, katika nia zake zote anajua kwamba anakuweka mtegoni, ila akaweze kuambia kwamba kwa kunirushia mtoto na kule kwa nyumba pia niko na mke mwingine, suje nikutafutie kanyumba hata kama ni ya shilingi 2,500 hivi 500 bane. Hiyo ndio kitu yenye iko, hakunanga story ingine tena.
Mimi nitakwambia hivi Happy, wanawake wengi, na ningependa pia watazamaji waweze kupiga simu, wanawake wengi wamekubali watoto ambao si wao na wamekaa na wao kwenye ndoa, whether ni vibaya, wamekaa nao vibaya, wamewatesa, wamefanya nini, lakini wamewakubali na kuishi nao ndani.
Percentage ndogo kabisa, kwa sababu nimepitia hayo maisha, ni kitu yenye ninajua.
Najua, lakini wanawake wanakubali.
My friend,
Hilo ndo swali ambalo najaribu
na ni
my friend,
kulileta hapa.
kweli. Kwa sababu gani?
my friend, mimi my friend,
Ni vile tu
Mm.
mimi ni mtoto, mimi si mtoto wa Cerelac.
kutakuwa na vita, unaona.
Mhm.
Sikatai,
Mimi ni ule mwenye amezaliwa na akalelewa katika hiyo hali.
Mhm.
Sasa mimi ndio unasikianga vijana wa Nairobi wanaitanga ordinary.
Mhm.
Eh?
Mhm.
Ninaelewa hiyo life my friend.
We ni hustler.
Naelewa hiyo
Ehe.
lakini unaona
hiyo hiyo my friend. Hata saizi kazo hapa unamwona anazungumza hapa, lakini saizi kitu igeuke tu hivi kidogo.
Mhm. Mhm.
Kwa mfano niwe tunaishi naye nimletee mtoto saizi kwa hiyo nyumba hakutakalika,
Mm. Hakutakalika, lakini atakubali
kwa sababu gani?
hakutakuwa na amani.
mtoto na aweze kukaa naye.
Ona, kwa sababu unaona kuna jambo ambalo binadamu wanafanya lakini hawajui wanafanya makosa.
Atakubali, lakini shingo upande.
Mm.
Saa ile wanaenda kule nje wanafanya vitendo vya ndoa, wanabahatika kupata watoto.
Mhm.
Manake tusiseme ni bahati mbaya, watoto ni baraka.
Mhm. Mhm. Naam.
Yule mtoto utamchukua, bibi yako atakuuliza kwa nini ulifanya hivi, lakini kwa kuwa yeye ni shingo, mwisho atarudi chini, atamchukua yule mtoto, atamlea.
Mhm. Naam.
Lakini je, unapoenda kule nje ukafanya unayoyafanya, usimpate mtoto, upate ugonjwa, utalia na nani?
Mhm.
Kwa sababu tunasema tunayafanya tukiwa kwenye giza, ni sawa, lakini Mungu anaangalia wapi?
Mhm. Mhm.
Unapofanya na, nimeacha mke wangu nikaacha chakula na watoto wameenda shule, nimekuja nimeshika huyu mwanamke, kusema ukweli, halafu nimefanya haya yote, mimi nimeambukizwa, nitarudi kwa bibi yangu, maanake mtoto utapeleka, atachukua, nitarudi kwa bibi yangu.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Huko huko tu ndio utarudi, si mahali pengine.
Hivi visa viko kwa sababu gani? Na vinahuzunisha, na familia nyingi sana zinalia, sikudanganyi, familia nyingi zinalia.
Mhm. Naam.
Mama huyo alikuwa bwanake alifanya makosa, akaenda nje akaambukizwa, hakuja kumwambia bibi yake.
Aha. Mhm.
Sasa akaenda mpaka akaenda hospitali, na alikuwa anameza madawa akiwa kazini, hakuwa anaweka madawa ndani ya nyumba.
Mhm. Mhm. Mm.
Bibi yake alikuja kugundua baada amefariki.
Mhm.
Sasa niambie, ni uchungu wa mara ngapi?
Mhm.
Na aliyekuwa alimwambukiza alikuwa rafiki ya huyu bibi.
Naam, tutakuwa kidogo tunatoka kwenye mada ambayo tunaiongelea leo.
Na kurudisha kwa sababu gani?
Ehe.
Na kurudisha, je, hawa wanapoenda nje watuletee watoto, wanawake tutalea, si ndio?
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Kwa sababu sisi sijui kama iko ya bibi mwenye ameolewa hata aseme nitarudi kwetu manake nimeletewa mtoto, utamchukua.
Naam. Mhm. Mhm.
Hata familia kama ni kuingilia kati itaingilia kati,
Mm.
Imetendeka sana,
Mm.
unaona.
imetendeka sana.
Lakini je, baada ya haya yote, manake huyu mtoto utamlea, atakuja kuwa mkubwa kama vile sisi tuko, historia ataipata ya kuwa uliletwa katika ndoa na vile alivyolelewa yeye mwenyewe anajua.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Lakini je, sisi kama wazazi, nimeingia katika ndoa halafu baadaye nilete mtoto, kumaanisha huyu niliyemuoa hakuwa tayari kuzaa.
Mhm. Mhm.
Manake kuna wale ambao pengine umeoa na amechelewa kuzaa.
Mhm.
Kuzaa ni Mwenyezi Mungu anapeana watoto, sikatai.
Mhm.
Lakini tukiangalia jamii zetu, wale wa babu zetu wa zamani, alikuwa kama bibi yake hazai.
Mhm. Naam, kidogo tumepata simu. Naam, Kamau, hello TV47.
Halo.
Hello, nakupata, ongeza sauti yako tafadhali.
Mwanaume ikipenda tu bibi anapenda pamoja na mizigo yake yote na roho moja tena.
Eh?
Penda tu mama anapenda pamoja na mizigo yake yote. Labda hiyo mama
Ehe. Eh.
amekana mtu mwingine, labda ajibadilishe tu akili, fanye hiyo mtu akose nini.
Ya, tukupati vizuri. Hello. Naam, sijui kama mmeweza kumsikia.
Msikilizaji amesema, mwenye amepiga simu amesema ya kwamba ukimpenda mama unampenda na mali yake yote,
Mm. Mhm. Ni hapo ambapo unampenda na mali yake yote na akuletee mwingine itakuwaje?
na nikimpenda na mali yake yote na niletee mwingine, hapo sasa kutakuwa na shida.
Mm. Mm. Mhm.
Kwani mimi ndio siwezi nikaleta mwingine?
Mhm.
My friend, hapo sasa nitainuka.
Unayaona haya Kadzo?
Kwani mimi
Mm.
Sasa ngoja mwanzo, manake
Mm.
kwa nini ungoje kwenda kutafuta mwingine kule nje na mimi pia naweza kuleta huo mwingine?
Mhm. Labda pia yeye aliteleza.
Hakuna kuteleza bwana.
Mm? Kuteleza kuko kwa kila mtu.
Katika hili tendo mtu anafanya akiamua kutoka kwa hisia zake ya kwamba naenda kufanya.
Mm. Ah, ehe.
So hapa hakuna kuteleza.
Ehe.
Na uwezi ukaniambia ya kwamba wewe hujui wakati ulikuwa unaenda kutembea kule nje tumeacha bwanao kwa nyumba.
Mhm. Mhm.
Hakuna kitu kama hiyo.
lakini uzuri ni kwamba katika ndoa,
Naam, kidogo tu. Ah, hello TV47. Cliff, tunakupata.
Halo, naitwa Simiyu kutoka Naivasha.
Ehe. Ehe.
Mi nakubaliana na venye Alphonse anasema wanawake kulea watoto ambao sio wao inakuwa ni vigumu sana.
Eh. Ehe.
Alafu tena unaweza kuta asubuhi huyo mtoto ndiye anaamuka anafanyishwa kazi, hata shule anacheleweshwa.
Mhm. Unaweza punguza sauti ya runinga yako tafadhali, ndio tuweze kukupata vizuri.
Ya, nimepunguza sasa.
Ehe.
Alafu jambo lingine, wanawake wengi wakiolewa wanaongea uongo.
Mhm.
Unakuta ako na watoto anadanganya ati hana.
Mm. Ehe.
Wakati amekaa muda imesonga ndio ameleta watoto.
Ehe.
So hapo ndio unakuta wanaume wanakataa kulea kwa sababu ya kusema mapema.
Mhm.
Lakini akikuja na aseme kwamba mimi niko na watoto wawili ama watatu, mwanaume akikubali anaweza akawasomesha.
Okay. Naam. Alphonse, umekaa kama ulikuwa unamsikia.
Yes, amesema ukweli.
Mhm.
Mama hawezi akakubali kulea mtoto wa bwana.
Mm. Mhm. Uongo kabisa.
Wewe hapa nataka nikurudishe kwenye mada pia.
Mhm.
Kwa sababu wewe usiniambie ni uongo kwa sababu hujui.
Nimeviona visa kama hivyo.
Niko hapa ili nikaweze kuelezea ilichonifanyikia.
Mm. Mhm.
Na pia tunaishi katika jamii.
Mm.
Hizi vitu zinafanyika kila siku baada ya siku, tunaziona, si ati hatuna macho.
Mhm.
Ile siku naambia mama nilikuwa na mtoto hapa.
Mm.
Mtoto amekuja, mama nakwambia hata mimi naenda kwetu. Na saizi anasahau anaenda kwao na ako na mtoto pia.
Mhm. Ambaye ni wako.
Yeye tumezaa na yeye.
Mhm.
Alafu ananiambia mimi naenda kwetu. Hizi vitu zimetendeka.
Mhm.
Unajua Fiona, ukitaka kuwa mwanafunzi mzuri ni ule amepitia darasa.
Mhm.
Sasa mimi nimelipitia na ielewa.
Mhm.
So unaponiambia ni uongo, nasikia inanikera sana kwa sababu nimepitia, alafu na pia naziona.
Ni kwa sababu kisa chako, kisa chako. Naam, ni kisa chako ni kimoja, wewe tu unatuelezea. Kuna visa vingi huko nje, watu wametenda mema, kama wanawake ambao wamechukua watoto ambao si wao wakakaa nao, eh?
Nimekuambia asilimia ndogo sana. Ndogo sana.
Unaposema ehe.
unajua hata mimi nikisema kisa changu si ati kwamba nimekuja kusimulia kisa, na mwelekezaje huyu anayenitazama.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Unaona, maanake kisa changu sawa nilikipitia, sasa nifanyweje?
Mm. Mm.
Na mimi je, nitakuwa kielelezo chema kwa sababu ya haya ambayo nimeyapitia, ama na mimi nitalipiza ubaya kwa ubaya kwa sababu niliteswa?
Mhm. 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 Mhm.
Halafu bwana na bibi msilipizane ubaya kwa ubaya, ati kwa kuwa huyu aliniletea mtoto na mimi naenda kutafuta mtoto.
Mhm.
Jambo lingine kama nilivyorudi nyuma nikakwambia, ikiwa yule bibi alichelewa kuzaa au hazai, babu zetu walikuwa wanamwambia bibi yake, si hata anaenda kutafuta bibi, anamketisha bibi yake, anamwambia waonaje tupate mtu atakaye kuja kutuzalia.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Yes.
Mhm.
Halafu yule bibi babu anamwambia bibi, mimi sitatafuta mwanamke.
Mm. Mm. Kidogo. Hello TV47 ameshakata. Mhm.
Sasa babu anamwambia bibi yake, mimi sina mke, sitatafuta, lakini naomba mke wangu ukanitafutie mke wewe mwenyewe, yule atakaye kuridhisha uje naye.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa walikuwa wanafanya hivyo kina nyanya na kina babu kuirudisha ile heshima katika boma,
Mm. Mhm.
Yes.
isiambiwe ile boma ni ya watasa.
Mhm.
Unaelewa?
Naam.
Sasa hapa tumeingia katika hii mada ya kuwa huyu alizaa na akakubaliwa na huyu, ama huyu alizaa anamkubali huyu awe mke wake.
Mhm. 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 Mhm.
Mbali na kuwa na mtoto bado watakuja, Mwenyezi Mungu atawajalia na watoto watakuwa pamoja.
Mhm. Lakini taswira ni tofauti, maana siku hizi nikiwa na mtu ambaye nitapeleka nyumbani niseme mama, baba, nimeleta mtu lakini ana watoto, unapata wazazi wengi hawachukulii swala hilo kwa urahisi.
Atakuuliza mzazi ambaye ana hekima, ni lazima atakuuliza, huyu mamake mtoto alikwambia yuko hai ama alikufa?
Mhm. Mhm.
Mamake mtoto huyu walisema waliachana kabisa ama watakuja wanarudiana?
Mhm.
Je, mwanangu, iwapo watarudiana mwanangu, bado utakaa katika ndoa?
Mhm. Mhm.
Mamako hawezi kukwambia njoo mlete saa hiyo, ni lazima atakuonyesha, atakuuliza.
Mhm. Mhm.
Utakapomjibu wewe mwenyewe.
Kidogo. Hello TV47, tumepata simu kutoka Mombasa. Hello TV47.
Naitwa Zaituni kutoka Mombasa. Nilikuwa nauliza hey,
Eh, ongeza sauti yako kidogo tafadhali.
ha? Hello?
Hello.
Nasema naitwa Zaituni kutoka Mombasa.
Ehe, tupe maoni yako Zaituni.
Nilikuwa namuuliza Happy, anasema yeye akileta mtoto kwa nyumba mama anamkataa.
Ehe.
Hiyo ni uongo, sababu mimi nililetea watoto wawili na nimelea wale watoto, but niko na umri mdogo, niko na 32 years.
Mm. Mhm. Ehe. Mm.
Then bwana alizaa na mwanamke nje na akawaleta wale watoto ndani ya nyumba.
Ehe. Eh.
Nimeishi na wale watoto mimi nikiwa na mtoto mmoja,
Ehe.
na nimekaa na wale watoto, mume wangu tunapendana na wale watoto wananiheshimu kama mama yao.
Naam. Ehe.
Ile mama yao alienda aliaga, mimi niwachukulia kama ni watoto wangu, siwezi kuwadharau nao hawezi kunidharau,
Eh. Ehe. Na unakaa nao vizuri.
na nakaa nao vizuri.
Okay. Asante sana Zaituni kutoka Mombasa. Endelea kuangalia Jamii na Itikadi. Ehe, hapi umeyasikia.
Zaituni, wewe ni mzuri sana na Mungu akubariki. Huyo ni mmoja tu kati ya wamama kati
Wako wengi sana,
Wako wengi,
ya wamama
wako
nimeshinda
100,
sana.
nikimwambia Happy hapa.
mmoja tu kati ya watu wamama 100.
Ah, uongo huo ni uongo.
Na hiyo naweza kukuhakikishia ya kwamba kwanza dada ambaye amepiga simu Zaituni amesema ya kwamba alipata taarifa ya kwamba mama ya watoto si ati yuko anaenda mahali pengine, alafu baadaye atakuja kurudi.
Mhm. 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 Mhm.
Kuna tofauti kubwa ya kulea watoto unajua mama yuko na kulea watoto mwenye unajua mama yuko siku moja atakuja kuchapa kompe hapa.
Mhm. Mhm.
Unaelewa? Kwa sababu utakuwa unasema mimi nitafanya kazi ya kulelea huu mama watoto alafu baada atakuja kwa huu mzee tena wakati fulani.
Mhm.
Hizi ndizo shida ziliyoko. Lakini iwapo unalea mtoto mwenye unajua kwamba mzazi aliaga, unajua unalea mtoto ukijua huu umemchukulia kama wako.
Mhm.
Mahali wivu inakuja inatokezea kwa kina mama, na ningependa ukaweze kunisikiza vizuri.
Mhm. Mhm.
Ati mimi sasa nilee mtoto mwenye mama yake anarandaranda huko nje, atarudi tena hapa?
Mhm. Mhm.
Siwezi. So hasira ya mama anajaribu kuelekezea kwa watu ya kwamba na hata wewe pia naenda ukatafute nini, kwa sababu wakati umeenda Fiona ukaniacha na watoto tayari unajua niko na certificate yako, and one day utataka kujia certificate yako, na ukikujia certificate yako utaanza kusikia watu wakisema unajua huyu ndiye alikuwa bibi mkubwa.
Mhm. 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 Naam.
Sasa bibi mdogo lazima protect territory yake.
Mtazamaji, umeyasikia hayo, na sasa ningependa kuuliza kabla hatujachukua muda kidogo mapumziko, ningependa kuuliza unadhania kwamba mwanamke hawezi kaa na watoto wa kambo bila kuwatesa? Sijui una maoni gani ama kama una mchango gani kwenye mjadala huu, lakini kabla hatujarudi tupate vidokezo.
Kwenye vidokezo, matokeo ya chembechembe za DNA yaonyesha marehemu Ken Okoth ndiye baba wa mtoto wa Ann Ndhumbi. Seneti la waafikiana na bunge la kitaifa kusuluhisha mzozo wa ugavi wa mapato. Na tutakueleza ni kwa nini wenyeji wa Rostermine katika kaunti ya Kakamega wamo katika hatari ya kupata magonjwa ya mlipuko.
Naam, karibu tena mtazamaji, hiki ni kipindi cha Jamii na Itikadi, naitwa Fiona Kenga. Kabla tuende katika ule muda wa mapumziko, tuliweza kueleza kwamba mama wa kambo anaweza kuishi vizuri na watoto wake ambao yani watoto ambao ni wa kambo, ama baba wa kambo anachukuliaje watoto ambao si wake, watoto wa kambo. Ungana nasi kupitia ile nambari ya simu 0768095491. Nitarudia nambari hiyo 0768095491. Tutaendelea na mjadala wetu, natumai kwamba utaweza kuchangia.
Lakini kama wewe umeingia katika boma, wewe ni mke wa yule bwana, una majukumu yako katika lile boma. Hatuombi ati paka mtu afe ndo uchukue watoto wale. Walikosana wenyewe, walichokosania hukijui.
Naam.
Alifariki pengine Mwenyezi Mungu alimchukua, ni kazi ya Mungu, haina makosa. Wewe unafanya kama huduma ya mwanamke na mama katika nyumba, wewe mama mlezi. Lakini usiseme ati nakulea kesho tena uje utafute mamako. Hata yeye angekuwa na mtoto siku moja angesema namtaka mamangu. Sasa fanya lile ambalo Mwenyezi Mungu anaweza kufanyisha na wewe akupatie thawabu mbele. Ndio maana Daudi alipofika katika nyumba ya Yese, Samueli, samahani, alipofika katika nyumba ya Yese alisema namtaka yule ambaye mnaona hapa, yule ambaye sijui mmemchukua.
Naam, wacha tuchukue simu kidogo, samahani. Hello TV47. Hello. Amekatika. Tuendelee.
Sasa akaambiwa kuna mtoto hapa, kwanza alizaliwa, hata alizaliwa nje ya ndoa, akaambiwa huyo huyo ndo namtaka. Akamwagiliwa mafuta. Hawa watoto mara nyingi wana baraka. Acha nikwambie, hawa watoto mara nyingi wana baraka. Yule mama alipoletewa watoto alikuwa hajazaa bado, na Mwenyezi Mungu hakumjalia kuzaa. Sasa akawalea hawa kama watoto wake. Uzuri ni kwamba yule baba akamchukua bibi na watoto kama vile alivyowazalisha na yule mwingine. Wakawa hawana tofauti kabisa. Na huyu naye akajua huenda ikawa mimi sijazaa, lakini hawa ni watoto Mwenyezi Mungu aliniletea. Saa hii nakwambia, ukimwona huyo mama huwezi jua hawa watoto ni hata ukienda saa hii ukisema hati uambie ati huyu si mama yenu, hawezi tena, watakupiga vibaya sana kwa sababu ya ile heshima na taaduma aliyobaki nao huyu mama. Lakini hawa wamama ambao wanatesa watoto.
Naam, tuko na simu nyingine. Nicholas kutoka Eldoret. Hello TV47.
Ya, habari ya wageni.
Nzuri.
Yes, wako salama. Ehe.
Naitwa Nicholas. Nimesikia mjadala kabisa, lakini niwe mama wa kambo si mama kabisa.
Kwa nini?
Mimi nililelewa na mama wa kambo. Lakini maneno ambayo nilipitia ni Mungu tu.
Maneno ya aina gani? Hello Nicholas, amekata simu.
Lakini kuna jambo lingine nililiona mahali. Huyu mtoto alikuwa mtoto wa kambo, sikatai. Manake hata saa hii pengine kuna mama wa kambo wanatutazama.
Naam.
Na huyu mtoto alikuwa mtoto wa kambo, sikatai. Lakini mama yule wa kambo akimtuma, mara nyingi anamrushia maneno.
Naam.
Ungekuwa mamangu ningeenda haraka haraka. Sasa kuna vigezo ambavyo pia hawa watoto wa kambo hurusha. Lakini kwa kuwa huyu ni mama na hajamzaa, hana budi. Lakini je, haya yote yaje mabaya? Mwisho wa hayo yote ni nini? Huyu atabaki kuwa mtoto na huyu atabaki kuwa mama. Na zaidi sana ameolewa na babako.
Happy.
Kinachofanya watoto wa kambo ujibu wazazi vibaya.
Umetuma huu mtoto toka saa 12 asubuhi.
Kidogo. Peter, hello TV47. Ongea nasi.
Hello.
Naam, twakusikia.
Habari yako?
Salama kabisa, na yako?
Niko mzima kabisa, ningependa kuchangia mjadala.
Changia kaka.
Nasikia vizuri sana. Ningependa kuchangia mjadala huu.
Ehe. Hello TV47.
Yes, nakupata.
Tunasikiza.
Kazo naona anachangia vizuri sana, anatoa mawaidha ya kutosha.
Ehe.
Wamama wa kitambo walikuwa wazuri, walikuwa tayari kulea watoto wa kambo.
Naam.
Na wamama wa siku hizi si rahisi sana kulea watoto wa kambo.
Ehe.
Alafu pia ndugu yangu hapa naona ni kama anawatea kidogo.
Ehe.
Wamama wako tayari sana kupokea mtoto wa nje, lakini wababa si tayari kupokea mtoto ambaye mama amekuja naye.
Ehe. Na unaona ni kwa nini?
Sababu ni kwamba wako na wivu kubwa.
Wivu ukisema wivu unamaanisha?
Ninamaanisha kwamba huyo mtoto anapokuja katika hiyo jamii atakuja kuteka hizo baraka zote za hiyo jamii.
Ehe.
Hivyo ndivyo walikuwa wanaamini na huwa inatendeka. Kwa hivyo si rahisi sana tupokee watoto nje kwa sababu wanakuja kuchukua baraka zote ambazo ziko katika hiyo boma.
Ehe.
Yeah.
Shukran sana kwa maoni yako na pia mchango wako katika mjadala huu.
Asanti sana ndugu kwa simu. I think hata mimi nilikuwa nimesema ni vigumu sana baba kupokea mtoto wa nini wa kambo. Lakini tukiacha hayo, nilikuwa nasema hivi. Dadangu Kanzo amezungumzia kuhusu majibu ambao wale watoto wa kambo hujibu wazazi. Pia inategemea. Umeanza kunituma toka saa 12. Ulianza kuniambia nenda ukafanye hivi, osha vyombo. Na mimi pengine mimi ni kijana na tuko na watoto wengine wasichana, hauwapatii kazi. Hiyo inafanya mtoto wa kambo anamea pembe kabisa.
Ehe.
Hata mimi nilifika mahali kama ungenituma nilikuwa nakuangalia, cause kama ni kupigwa nishapigwa, mwili imezoea kupigwa. Kama ni kuchomwa na maji nishachomwa na maji. Alafu hata nikienda kuripoti kwa mzee, instead ya kunisaidia kwa sababu anasaidia na mama, bado nitaongezewa kichapo.
Lakini
sasa inabidi ukinituma hata naweza kuambia siendi. Heri niende nitembee nje, kufika majioni nikuje niingie kwa nyumba.
Lakini inastahili mtoto kumtii mzazi wake.
Anastahili kutii mzazi, pia anastahili kuheshimu mtoto. Ustahili kufanyisha mtoto kazi ya kubebesha mzigo mizito, alafu na baadaye unataka ule mtoto akuheshimu. Kwa sababu heshima ni both sides. Uniheshimu ni kuheshimu. Ukiona tuko kwa nyumba na si sote si ni watoto wako, ile kazi unanipa patia wale pia watoto wengine wako, usibague. Hapo nitakuheshimu. Lakini ukiniekelea kila kitu ni mimi, heshima potelea mbali.
Tatu.
Yes.
Unajua neno linasema enyi watoto watiini wazazi wenu.
Yes.
Lakini tukisonga pale chini ya neno linasema nanyi wazazi msiwadhulumu watoto wenu.
Hiyo ndio andiko.
Sasa nyinyi wazazi, kwa sababu mama anaweza kuwa hata mama ya mtoto aliyemzaa mwenyewe na bado akamdhulumu. Mama akawa wa kambo bado akamdhulumu, ama akambeba vizuri yule mtoto. Lakini baada ya haya yote, hii ni jamii. Jamii hii ambayo saa hii pengine inatutazama inapata taswira gani au mwelekeo gani iwe jamii? Huyu mama wa kambo mwenye anasemekana anatesa watoto, anafanya hivi watoto. Huyu mama wa kambo mwenye anaongoza watoto katika malezi mema, je, aendelee kulea watoto kwa uzuri? Na huyu anayewatesa watoto anawatesa, mwisho atapata nini? Huyu mtoto, kwa sababu mtoto huyu ana mwaka, ana miaka. Atakapofika miaka huyu mtoto atakuchukulia wewe kama nani?
Naam, naam.
Ulimfanyia nini huyu mtoto akurudishie? Mama siku moja alikuwa amefariki. Kijana alilia akasema, ni kweli mama ulinichukia, lakini sitamani niyafanye haya manake hukunipenda. Lakini leo nakuchimbia kaburi mamangu. Sasa tunayafanya haya tuje tupate nini baadaye?
Aliwatesa sawa, aliwatesa. Lakini saa hii akiwaona, anawaona kama watoto ama anawaona kama mayatima.
La mwisho, Happy.
Langu la mwisho ni I think dadangu amesema, wazazi tiini watoto wenyu. Alafu na watoto wenyu pia watawatii. Usitaki kufanyisha mtoto kazi ngumu kwa sababu si mtoto wako. Jambo lingine, kama uliingia katika ndoa ukapata ya kwamba bwana alikuwa na watoto, heshimu lile ndoa. Alafu na bwana pia, kama uliingia kwenye ndoa na mke akakwambia kwamba nilikuwa na watoto, heshimu lile ndoa.
Naam.
Kuheshimu ndoa ni kuheshimu wale watoto aliyekuja nao.
Naam.
Na ujue ya kwamba wale watoto pia bado ni wako.
Naam, mtazamaji, shukran sana kwa kuungana nasi hii leo kwenye Jamii na Itikadi. Naitwa Fiona Kenga. Kwa heri.